Useme nimetembea mpaka mwisho vitu havirudi. Mungu watu walichokuwa wanakiombea hakikuwa chenyewe. Mungu alikuwa anataka kiseme kitu chenyewe kinachokusumbua wewe, sio hicho ambacho unakiona wewe kinakusumbua. Mara nyingi kinachomsumbua mtu sicho kile ambacho Mungu anakiangalia. Mungu anakiangalia nje ya kile kinachomsumbua. Unanielewa ninachozungumza? Kwa lolote linalokusumbua unaloliona wewe sio analoliona Mungu. Mungu analiona nje ya hilo. Tumeelewana? Ukikuta umefungiwa kwenye uchumi mambo hayaendi, Mungu angalii kilichofunga uchumi hauendi. Anaangalia anayesababisha kufanyika kwamba hicho kitu kimefunga. Ni nani aliyefunga? Kwa Mungu angalii kifungo, anaangalia aliyefunga hicho kifungo. Amen. Jiandae biashara yako leo ifunguke. Jiandae kazi yako leo ifunguke. Jiandae ndoa yako leo ifunguke. Jiandae leo elimu yako ifunguke. Jiandae leo biashara yako na makazi ya nyumba yako yafunguke. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pake wako na mtu atakuwa na ufahamu, akawa anaangalia nje. Usishughulikie haya yanayoonekana, shughulika na kile kilichosababisha haya nayaona mimi. Ukimaliza haya najua na yamemalizika, si atakosa nguvu kwa kumlia. Kwani ukitaka uteketeze mti unataka ukate majani, si unataka ukate huko chini kabisa. Utoe mizizi, si ndio? Sasa ukianza kusema nini matawi, kwa nini mnadondosha matakataka? Ukitaka matakataka yaishe, toa kabisa na ile shida. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Umepanga safari ya kuwa mtu uwe tajiri, lakini utajiri unautafuta uone. Ujue kuna nguvu inayosababisha utajiri wako uone. Maana Mungu alisema mimi ndimi Mungu nikupae utajiri. Tuma Musa. Kwa kadri ya siku Farao akaanza kulegea. Aliongezea nguvu, aliongezea shida, akaongezea shida. Mungu akaongeza pigo. Akaleta mavyura yakaanza kutembea kwenye nyumba ya kifalme. Mfalme akasahau kule kwamba anataka akawatumikiza, akaanza kuhangaika na vyura. Ndivyo adui yako leo akahangaika, akahangaika. Bwana akampe kumhangaisha, akasahau. Kulipokucha tena, Bwana alivyoona bado Farao haelewi, alimletea chawa. Adui zako pia wakapigwe na chawa. Nasema adui zako wapigwe na machawa. Wewe unafanya mchezo, mfalme akutwe na chawa, sasa ataniua. Mfalme akikuta na chawa zimetanda nguo nzima za kifalme, sasa ataanza kujiuliza. Walipiga dawa, walipiga dawa wapi hazifi? Chawa za Bwana hazifi wewe. Kila anayekuonea atapigwa na uchawa. Maana chawa zinaharibu muonekano wa mfalme. Na mfalme yote akiharibiwa muonekano wake hujidharau na anadharaulika mbele za watu. Ndivyo atatokea adui zako, atadharaulika. Nasema na hilo ndio pigo la Bwana kwa anayekutumikisha. Usiangalie anayokusumbua, angalia Bwana anataka kufanya nini juu ya hilo. Maandiko yanasema Farao akasema, basi nendeni ninyi watoto wenu muache, mchukue chukue tu nani mkampelekea Mungu sadaka. Musa akasema hapana, hatujui Mungu atakachokitaka, tunatakiwa twende na vitu vyote, kisibaki chochote huko nyuma, hadi maganda ya ndizi tunatakiwa tuondoke nayo. Yamkini Bwana atataka hayo maganda ya ndizi tumtolee. Haleluya. Farao aliposema alipokataa, Unajua Bwana alifanyaje? Akaweka giza, wasionane wao kwa wao mpaka nyumba ya Farao wenyewe kuna taa, lakini taa haiwezi kumulika. Na ndivyo ikawe giza juu ya maadui zako wote. Akasema kasoro tu kwa Waebrania kulikuwa na mwanga, yani mwanga wa kutosha. Wakawa wamepumzika tu, wanasubiri kinachoendelea hapa. Ndivyo na wewe endelea kusubiri kitakachoendelea masaa. Kukawa giza, mfalme akasema mbona hatuonani, mbona hatuonani? Walinzi wenyewe hawamuoni mfalme wao, wanahangaika. Ndivyo kila mapepo yalikuwa yanakulinda yakashindwa kukuona wewe. Haleluya. Farao alipoona ni pigo, akatuma watu, jamani, papaseni papaseni muende kwa Waebrania huko. Na Mungu alipoona Farao akasema papaseni, akawafungulia kidogo wale waliotuma, wakawaone waongee na mmekuja kufanya nini? Ha, mfalme ametutuma nende eti kaondoe giza. Akasema utawapa ruhusa? Ah, nitawapa, ondoa giza kwanza. Musa akamwambia Bwana, Bwana waondolee giza. Alipoona nuru akasema, hamtaki kuondoka tena, nikikuona wewe nitakuua. Musa akasema haya, naondoka. Alipoondoka, maandiko yanasema alipoondoka akamuuliza Mungu. Mungu akasema leo ndio pigo kubwa ambalo hajawahi kuliona. Mjiandae leo jioni mkamtengeneze kondoo asiyekuwa na mawaa, mkaweke damu, mkanyunyize kwenye malango, katika malango yenu. Ndipo atakapopita yule malaika aharibuye, akipita kwenye nyumba yenu, akikuta hiyo damu atapitiliza. Haleluya. Mungu alipoona wametekeleza wana wa Israeli lile agizo ambalo alisema kupitia kinywa cha nabii wake Musa, malaika kuharibu alienda usiku akaua kila kitu kilichozaliwa cha kwanza mpaka nyumba ya Farao mwenyewe. Kukawa na kilio katika nchi nzima ya Misri. Ndipo watu wakamwambia Farao, ubaki wewe na nchi, tunaondoka. Wape ruhusa waondoke hao watu. Wape hao watu ruhusa tena, usisubutu kuzuia. Ukizuia tutakuachia wewe nchi, tunaondoka. Adui yako leo akapata cha moto. Kila aliyekuwa amediriki kusimama kuzuia chochote cha kwako akapate cha moto siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maandiko yananiambia, yanasema Farao alikuwa hana ujanja tena, alilegea kabisa. Ndipo wana wa Israeli kwa jeuri, sema kwa jeuri, wakaanza kuchukua vitu na wanaambia lete hiki, lete hiki, lete hiki, mpaka vitu vyote, mpaka mavazi mazuri, wakanyang'anya mpaka fedha. Ikawa hivyo kwako. Kila mateka na uteka wako kwa uchukue kwa jina la Yesu. Kila chochote kilikuwa kimechukuliwa kikarudishwa kwako mara mbili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na hii ndo kazi ya watu wanaokuwa wana muda wa kumngoja Bwana. Usio na kelele, mwache afanye kitu. Mwache afanye kitu. Usio na kelele, mwache afanye jambo. Kumcha Mungu umechagua fungu lililo jema. Kwa hiyo kwa sababu ya kumcha Mungu usianze kusema Mungu kwa sababu nimeanza kumcha ameniletea mateso. Kumbuka alipokuchukua wewe kuna vitu bado vilibakia vinasumbua njiani. Hakuna aliyeokolewa akaokolewa tu pa mambo yote yakawa sawa hapo. Hamna. Kuna hatua kwenda hatua. Kwa sababu kuokolewa tunatangaziwa kwamba sasa Mungu amekuja kutusaidia. Kama alivyokwenda Musa. Aliwaambia sasa Mungu amekuja kuwatoa kwenye utumwa. Ndio wokovu tunaupataka mwanzo, lakini mateso yanakuwa bado yanaendelea na sisi mpaka yatakapotolewa. Ni saa ile Mungu atakuwa tayari amempiga vya kutosha adui yako amekufa. Si kuna wengine mnatembea kwenye wokovu lakini adui zenu bado wako hai wanawasumbua. Si ndio? Na Kwa sababu adui yako bado yuko hai anatembea. Lakini saa hii nasema adui yako akafe kabisa. Nasema adui yako akufe kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu adui yako akifa, unavuka kwenye mahali ambapo unataka ufike. Maandiko yanasema waziwazi kwenye kitabu cha Nabii Isaya, anasema alipokufa mfalme Uzia, Isaya akamuona Bwana uso kwa uso. Amen. Kuna kitu kisipokufa kwako unasumbuka. Na Bwana afanye kweli. Tuna safari tunayotembea, tunaviteswa navyo hatuvioni, ila sisi tunaona mateso tu. Lakini anayekutesa kwa kweli hayuko mbali, anaishi bado. Kwa sababu chochote kinachokutesa kikiharibika hakina nguvu ya kutesa tena. Naongea na mtu anayesikia. Furahia maisha ulionayo. Jione wewe ni mshindi. Jione mkono wa Mungu upo karibu na wewe. Jione baraka za Mungu ziko karibu na wewe. Jione neema ya mafanikio iko pamoja na wewe. Jione wewe ni mtumishi wa Mungu. Jione wewe una karama ya Mungu. Jione wewe una neema ya Mungu. Hata kama yuko adui yako amekukandamiza, kumbuka leo Bwana amemchimbia shimo. Sema Bwana, maliza wote maadui zangu. Macho yangu yasiwaone. Adui zako ni adui zangu, na adui zangu ni adui zako Bwana. Ni Mungu uliyeniapia utapigana na maadui zangu. Maliza maadui zangu. Wamenitesa mara nyingi, lakini siku ya leo kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, na wamaliza, na wamaliza, na wamaliza kwa jina la Yesu. Kwa sababu nikwambie, kama Farao kachini asingelikufa pale bahari ya Shamu, Israeli wangeendelea kuandamwa nyuma. Lakini Bwana alipowaua yale majeshi ya Farao, Israeli wakafurahi, wakamwimbia Mungu nyimbo za sifa, wakamtukuza Mungu kwa nguvu alizozifanya mbele za maadui zao. Ikumbukwe vyote tunavyopitia, upo mkono wa adui. Kwa sababu ahadi za Mungu zinasema yeye hayuko tayari kumtesa nani? Mtu wake. Na Mungu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini pamoja na hayo Mungu humuokoa naye. Na Mungu anasema waziwazi tena, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Na Mungu akusababishie upate haki kuwa mbali na kuonewa. Sisi tulioitwa na Mungu akatuleta katika zizi lake, akatufanya kuwa kondoo wake, akatupa kuyaishi matakatifu, tunayo nguvu ya ushindi. Nasema tunayo nguvu ya ushindi. Nasema tunayo nguvu ya kushinda. Kuna vitu ambavyo unatakiwa usiviangalie sana vinavyoonekana. Anayesimama kukutetea wewe na kukupigania. Usiingilie vita ya Bwana juu ya adui yako.
Vya kwake. Wewe usiingie hapo, wewe unatakiwa uinue kinywa chako, mwambie Bwana, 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 uko upande wangu, onyesha nguvu zako. Anasema walimuita Bwana naye alisikia, akawaponya na ziki zao. Hatua tulionayo, tunatakiwa tuwe na muda wa kupambanua kwa kila jambo. Tukishajua hakuna jambo litakalotushinda. Utakuwa na uwezo wa kufahamu hiki kiwango cha hili linalonisumbua ni kiwango cha aina ya nguvu gani. Je, ni mzimu, shetani au ni mtu? Ukishajua kuna mambo anataka ashughulikie Yehova kwa mwenyewe, kwa mkono wake, kwa nguvu ashuke, na kuna mambo mengine anashughulikia Yehova kwa mkono wake kupitia malaika. Kuna mambo mengine atashughulikia Yehova kwa mkono wake kupitia mwanadamu. Yako njia tatu. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaangalia wepesi wa hicho kitu. Na mimi nimeona ili jambo la kuokoa Israeli, mkono wa Yehova uliingia ndani ya Musa akawatoa. Lakini kazi ya kuua wazaliwa wa kwanza haikuwa mkono wa Musa, ni Mungu kupitia malaika. Unanielewa hapo? Unanielewa hapo? Unanielewa hapo? Kuna vita nyingine ambayo ni nzito, wewe huwezi, Mungu anakuja mwenyewe. Ni kama vita aliyopigana Yoshua ilipokuwa imemzidi, ikawa nzito, hana uwezo tena, uwezo wake wa ile nguvu aliyopewa ulikuwa umeishia hapo. Mungu akatuma amiri jeshi mkuu mwenye upanga mkali. Kwa mbali Yoshua alivua macho akaona, alimfuata yule mtu, akamwambia, hebu tuambie wewe uko upande upi? Maana aliona pengine huyu mtu mbona kama nafanana na wajumbe kutoka kwa Mungu, lakini sina uhakika, ngoja nimuoje. Yule mjumbe akamwambia, mimi siko upande wote, mimi ni amiri jeshi ninayesimama mbele za Mungu. Hey, Musa aliposikia amesema akaanguka kifudifudi. Alikuja kumsaidia. Muulize jirani yako, ni vita ipi unakutana naye unaodili kila siku unapigana alafu haiishi? Kuna vita watu wanapigana haziishi, si ndio? Unapambana nayo, unaamka upo nayo, unapambana nayo, unaamka upo nayo. Lakini nasema leo Bwana afanye kazi ya kumpiga huyo adui. Maandiko yanasema Mungu alishusha mawe ya moto yakawapiga maadui kuliko vile aliwahi kupiga nani? Joshua. Mapigo ya Mungu ni makubwa kuliko ya mwanadamu. Mwache afanye kazi. Mwache afanye kazi. Relax. Weka moyo wako uwe huru. Umekula ugali na maharage, furahia. Ipo saa utaanza kula ugali na nyama, wali na nyama na vitu mbalimbali. Saa hii upo vitani, unatembea jangwani, usidharau utakachopewa na Mungu. Usikinungunikie unachopewa na Mungu. Umepata ugali na dagaa, kula, maana unasafiri sasa, unaelekea mahali utakapokula vitu vyote. Wewe hujafika mahali pa Kanaani, unaanza kulalamikia dagaa njiani. Inakuwaje? Kile unachopewa na Mungu, upo jangwani, kula, kwa sababu kuna mahali unaelekea. Na Bwana yupo anashughulikia sasa, na washughulikia wa Kanaani. Anapowashughulikia wa Kanaani, sio kwamba ndio utakula wali, utakula ugali Ukila ugali na matembe furahia, kwa sababu ndio unasafiri ndio unaelekea mahali penye maziwa na asali. Shida yenu, tatizo, mnataka mwanzie maziwa na asali pale pale unapotokea. Haiwezekani. Maziwa na asali mpaka ushinde vitu vilivyomo njiani. Upigane vizuri vita uvuke. Naongea na mtu leo. Naongea na mtu leo. Haleluya. Hebu furahia maisha ulionayo. Umepewa na Mungu, ni maisha ya ushindi. Hebu mwambie jirani yako, mwambie furahia maisha ulionayo wewe. Waache kunungunika. Mshike, mtikise hata kichwa chake, mwambie wewe furahia maisha ulionayo. Acha kunungunika, Mungu yuko pamoja na wewe. Anasafisha njia unaielekea Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Ukifika mahali penye maziwa na asali, hautauliza mavazi utavaa mavazi gani, hautauliza mafuta upake mafuta gani, maana kile utakachokitaka kitakuwepo hapo wakati huo. Pokea muujiza ukawe na hivyo vitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Mngojee Bwana anachosema, hicho ndio kifuate. Mara nyingi haraka inaweza kukupoteza ukaingia shimoni. Kuwa taratibu, msikilize anachosema. Hapo mwambie ndio Bwana nakusikia. Sema unachotaka kufanya ili na mimi nikifuate. Unasema Bwana ananichelewesha, Bwana ananichelewesha. Uliza wana wa Israeli walikaa siku ngapi jangwani? Walikuwa wanaandaliwa kwa ajili kuiendea nchi ya maziwa na asali, mahali ambako watavaa mavazi mazuri, watakakovaa viatu vizuri, watakakopaka mafuta mazuri na mapafyumu mazuri. Sasa wewe uko jangwani unataka perfume nzuri, upo jangwani unataka ule pilau. Sio unakuwa kama nani sasa waliomnung'unikia jangwani. Usifie njiani wewe, kaza mwendo, rizika na kile unachopewa na Mungu. Mungu anapomwandalia mtu mahali pazuri pa furaha, hutembea naye slow but sure. Hallelujah. Yeah. Ukimtaka Mungu, Mungu yupo anaandaa vitu kwa utaratibu. Si unataka kupapalika na iwe unataka yaani upae tu haraka haraka, wapi? Haitokei. Mbona Yesu mwenyewe alipokuja duniani, unajua hakupapalika kukua, alitembea mwendo kama mwanadamu miezi 9 tumboni. Ijapo alikuwa Mungu. Akazaliwa akapitia hatua zote za kumweka huo, mara shingo imelegea, wanamweka vizuri. Shingo ikaanza kukakamaa kwamba sasa anaanza kuwa mtu. Hatua zote kusema ukimweka kaya hawezi kukaa, anaanguka, wanamtegemeza na vitaulo. Mpaka akaanza kukaa mwenyewe sasa. Na pamoja kukaa mwenyewe hakusimama mpaka saa ile ameanza tena kusimama. Wanamwangalia anataka kuanguka, wanamshika. Hatua kwa hatua ndo maisha ya mtakatifu. Pokea utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Na Mungu alimpa subira. Alipitia hatua kwa hatua na miaka ikawa inahesabika kwamba sasa na mwaka mmoja, sasa mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Ilipofika 12 akapelekwa kubatizwa. Ilipofika 30 injili anaanza kuhubiri. Na wewe mwenzangu una miezi miwili sema, hey, Mungu, nijua nitafika kwa usome nitabarikiwa sana. Ni hatua ya kwanza, lazima urekebishwe, utengenezwe wewe. Utengenezwe ufae ili baraka ziingie ndani yako. Natamani ukifika hapa hatua ya kwanza ambia unatakiwa ubatizwe. Alafu fundishwe namna wokovu ulivyo.
Kusudi hatuna haraka, ukija na moto wako utapoa mwenyewe. Tunatembea slowly tunakokwenda, tuwe na uhakika. Hatutaki kukimbia wakati mbele hatujui kwamba ni road block. Utafanyaje? Si utapita hata njia utakuta sio yenyewe. Tunapotembea polepole wakisema kuna diversion, tunafuata ile diversion. Haleluya. Mambo mazuri wamesali wanasema hayahitaji haraka. Uona wenye hekima, methali ya Kiswahili kabisa sasa. Mambo mazuri hayahitaji, anataka cha uvungu wanasema ainame. Tena kuinama ni pole pole, uwezo kama unainama pole pole, uangalie unaingiaje uvunguni. Haleluya. Na wanasema mbio za nyoka huishia wapi? Sakafuni. Unaona wanapoongea wamesali, eh? Wanajua kwamba usiwe na mbio, kuna mahali utafika, mahali utakwama, lakini ukiwa taratibu utajua njia. Slow but sure, si ndio? Mwendo pole pole lakini kwa umakini. Kuna mahali utafika. Kuna mahali na utaanza kufurahia baraka za Mungu. Na utaanza, kumbe ndivyo ulivyo, kama Rose Muhando. Kumbe ndivyo ulivyo. Aliona jambo pale. Na wewe utamwona Mungu asema ndivyo ulivyo. Mimi mwenyewe sina haraka kwa jambo lolote na siliwazi. Japo nalihitaji, lakini siliwazi na sina haraka nalo lolote. Mtu akiniambia kuna hiki na hiki na hiki, nasema, tuliache tu, Bwana atafanya. Alafu siliwazi. Saa ile siliwazi na yote ile tulikuwa tumeliongea, si ndio hivyo amelileta tayari. Nataka na wewe yakawe hivyo. Lolote lile ambalo unalihitaji, alafu kaliweka kama hulihitaji kwa haraka, likaje kwa haraka, kwa sababu wewe mwenyewe hukutaka litokee kwa haraka, lakini Bwana ametaka litokee kwa haraka. Na Mungu ndivyo anavyofanya. Mbona Mfalme Sulemani hakuwa na haraka na utajiri? Alichokuwa anakitaka ni hekima tu. Mungu anamwambia, Sulemani, umenifanyia yote haya mazuri kwa haraka. Haya, omba lolote utakalo. Mungu akawa anamwangalia atakuwa na haraka na jambo lipi. Sulemani akasema, ninachokitaka mimi ni hekima tu ya kujua kuingia na kutoka juu ya watu hao. Mungu akasema, una haraka na utajiri? Mbona wewe mzee unakuwa na haraka na utajiri? Akasema, nataka hekima tu nipe. Mungu akasema, kwa kuja niomba utajiri, umetaka hekima tu. Hekima nimekupa na utajiri nimekupa, na kile utakachokitaka pia nimekupa. Ikawe kwa kila mtu anayekubali, ikawe juu ya mtu anayekubali, ikawe kwa kila mtu anayekuwa anataka kutembea katika hali ya uangalifu. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na spidi lakini sio mwangalifu. Ukimwomba endesha gari, ujue mnaenda kwenda shimoni saa yoyote. Hana control ya usukani. Kona inaweza kutokea mnajikuta mmeingia kwenye korongo. Ndio, mwambie hebu niendeshe tuone. Anakoleza moto, anasema wewe punguza, sema niko makini. Lakini unapomwangalia ananipeleka huyu. Inabidi uombe uende haja ndogo kila kwa lazima. Ili akishuka tu mwambie mkaa pembeni tuone. Nikupokee. Mnakokwenda huko anaenda kutumbukia shimoni. Kwa sababu utamwangalia kona ya kwanza aliyokata, tairi moja la mbele limekaa hivi. Huyu hapana. Hajui kutembea na kona huyu. Na ndio maana panahitaji uangalifu.
Jambo na kila tunalolisikia uangalifu, usema hapa Mungu anamaanisha nini hapa? Hiki kina matokeo yapi nikiliunganisha na lile ambalo natamani niwe nalo? Litaleta kitu gani? Litazalisha nini? Kwa kila siku na kwa kila mwaka kuna nguvu inasukuma maisha yetu kwenda mbele. Narudia tena, kwa kila siku, kwa kila mwaka kuna nguvu inayosukuma maisha yetu yaende mbele. Ni nguvu isiyoonekana, imekaa kwenye mzunguko unaosukuma kwa spidi isiyoonekana. Mfano, unajua ukilala leo ukiamka kesho miaka yako imeongezeka, si ndio? Kichwani mvi zenyewe zinabadilika bila wewe kusema unabadilika lini, si ndio? Alafu zinapoota hazikupi taarifa. Unashangaa tumeenda kwenye kioo chako, kuna nywele mbili tatu zimebadilika. Zimebadilika saa ngapi rangi hujui. Lakini kuna nguvu iliyosukuma kwa kasi, mabadiliko yakatokea. Mimi nasema furahia maisha ulionayo, uliopewa na Mungu kwa wakati huu, ili atakapokuja makubwa zaidi yakakufurahishe zaidi. Kinachomkalisha mtu kwenye kila hatua anayoiendea ni ule utulivu, ni ule kutambua ule wakati, ni ule kusoma alama za majira, ni ule wakati wa kutambua nyakati zinazoendelea na zinazodumu na zilizopita. Narudia tena, kutambua nyakati zinazoendelea na zinazodumu na zilizopita humpa mtu kuyachunguza na kuyatafakari maajabu ya Mungu. Narudia tena, humpa mtu kuyachunguza na kuyafahamu, yani kuyajua maajabu ya Mungu. Na kwa nini kuyajua maajabu ya Mungu? Ni nguvu inayompa msingi wa kuendelea mbele. Mungu anasema Israeli walisahau, hawakukumbuka maajabu aliyofanya Mungu hapo mwanzo. Mungu akawauza jangwani wote waliosahau. Lakini waliokumbuka, Yoshua na Kalebu, aliwapa nguvu ya kwenda mbele. Na ndio maana lolote Mungu anakufanyia, la kwanza usilisahau, likumbuke, ili hata yatakayokuwapo na yale yanaendelea hayatakataa kukaa na wewe, na utayafikia makamilifu ya Mungu. Unafikiri kwa nini watu waovu wanaweza kumshambulia mkamilifu au mtakatifu? Ni kwa sababu ya kujisahau. Tuna uwezo wa nguvu gani tuliopewa? Na tulipookoka Mungu alisababisha vitu gani vitakavyotupa ushindi? Na kama viko alivyosababisha vitakavyotupa ushindi, hivyo ndio tunataka tuviangalie na kuvikumbuka na kutafakari kwamba ndani yetu tuna muujiza wa ushindi utakaotupa wokovu mkamilifu. Na si nguvu iliyo ya kawaida na sio nyepesi, yenyewe ni kafara iliyozidi kafara zote. Yaani Mungu alimleta Kristo kuwa sadaka au dhabihu ya kumpa mtu ushindi atakaotembea nao kutoka hapo alipo mpaka atakapokwenda kuelekea, kizazi hadi kizazi. Katika huyo tunao ukombozi Ya maisha yetu. Haleluya. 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 Kwa adui yako akicheza na maisha yako usiseme amenimaliza. Na ndio maana mimi nawaambia, ukikuta kuna mahali hapa kuna mchawi, usihangaike na mchawi. Mwangalie alafu mdharau. Ukishamdharau amekufa mwenyewe. Kesho utashangaa tu hajaamka. Kwa sababu hakuna mshetani au mchawi anaweza kuishi kimdharau. Haishi. Yoshua aliyadharau ya Nefili, mijitu ilikufa mbele ya Yoshua. Ilipigika ile wakina Ogu wale walikufa mbele ya Yoshua. Wakina Basha, mijitu ambayo kitanda chake kilikuwa kinatoka hapa mpaka kwenye ukuta kule. Mtu mmoja. Na upana wake ni kutoka hapa kati na hapa, mtu analala hapa. Maana ilikuwa ni mijitu. Ukisoma pale utaona walivyoainisha urefu wa kitanda na upana wake. Akisimama usitogope, utajua ni shetani la wapi limetokea. Maana hata urefu wa bati pafupi alikuwa juu zaidi kima chake. Lakini Joshua ambaye alikuwa yuko chini chini hapa alimuua huyo Ogu, alimuua Basha, aliwaua wafalme wa Amori. Kwa sababu gani? Aliwadharau. Daudi alimuua Goliath kwa sababu pia alimdharau. Daudi akamdharau kabisa, na miungu ikidharaulika imeshakufa. Miungu ikiogopeka na kutetemekewa inakuua wewe unaiogopa. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, uwe na moyo wa ushujaa na ukawe hodari tu na kuwa na moyo mkuu, asiogope. Mungu alijua atayaona kwa macho, anaweza kuyaogopa. Akamwambia usiogope, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakapokuwa pamoja na wewe. Alafu wewe ndiye nimekuweka utakayewalisisha nchi hii wana wa Israeli. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie utaogopa mchawi tena? Anasemaje? Ameacha. Maana mke mwambie hapa kuna mchawi na majini. Kuna mganga amehamia hapa karibu, mganga wa kienyeji. Nasikia mganga anapiga manyanga kila siku. Tunashindwa kulala. Hivyo akipiga manyanga Yesu unamwambia piga manyanga vizuri geuke iwe kwaya, unashindwaje? Malaika waje wacheze hapo. Kuliko kama unaogopa anapiga manyanga. Akifukiza ubani mwambie afukize vizuri, ugeuke usio ubani wa mapepo. Huo ubani uwe ubani wa kulisha malaika watakaokuja eneo. Hey, anasema walipokuwa wanataka kulaani Israeli, laana ziligeuka zikawa baraka. Mungu anageuza vitu. Na wakakugeuzia jambo lile ambalo walisema halitakuwa zuri, likawe zuri kwenye maisha yako in Jesus. Simama mahali ulipo. Nataka kumwambia jirani yako usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Inuka kwenye kiti chako, mfuate mmoja wawili, waambie usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Amekusudia kukutendea jambo jema. Mfuate mmoja, mfuate na wa pili. Mwambie usiogope, wewe ulikuwa unaogopa, wala usione aibu. Mungu yuko pamoja na wewe, anakusudia kufanya jambo jema. Mfuate mmoja, mfuate wa pili. Msemeshe kabisa, mpe uhakika, mwambie Bwana yuko pamoja nawe, alafu anakufurahia. Ana jambo anakusudia kulifanya. Yes. Yes. Hey. Mungu ana makusudi na wewe.
Kuna mahali anakwenda. Lisiweko la kukubabaisha hapa duniani. Unayo nguvu ya Mungu, unayo supernatural power. Uwezo usiopingika, nguvu isiyoharibika, maajabu yasiyoharibika, matendo yasiyovunjika. Mwambie na kushuhudia hivi leo jirani yangu, unacho kitu chema ndani yako kisichoharibika. Asikutishe adui na macho yake, asikutishe adui na umbo lake, asikutishe adui na muonekano wake. Bwana ameweka nguvu ndani yako. Bwana ameweka nguvu ndani yako, nguvu ya ushindi. Yes. Hallelujah.
We as the chosen generation, the Lord needed to do something upon us. We are the chosen generation, glory. Maachilio are the chosen. Maachilio, we are chosen generation. We need to impart the Lord. We need to impart Tanzania. Yes.
Umefurahi? Umefurahi? Basi kuna mahali unakwenda sasa. Kama unafurahi kweli kweli, kuna mahali unaelekea. Utayaona yaliyopo sasa, utayaona na yanayokuja. Yes. Haiwezekani Mungu awekeze nguvu ndani yetu alafu tuwe wadhaifu mbele ya vitu ambavyo vina nguvu ndogo. Mungu kama amewekeza nguvu yake kubwa, ameweka uweza usio wa kawaida, alafu kwenye vitu ambavyo amevivunjia nguvu unaviogopa. Umekosa maarifa, si ndio? Wewe ni tembo likubwa, simba anamuua, inakuwaje hapa? Simba kwa hiyo anatumia maarifa mengi. Nakwambia kuanzia leo, nasema tena kuanzia leo, ukawe na nguvu kama za nyati. Nasema kuanzia leo ukawe na nguvu kama za nyati, ukawasukume maadui zako kwa pembe zako, wakaende mbali na wewe. Kaa sasa kwenye kiti chako. Niangalie kitabu cha Mhubiri. Sema Mhubiri. Maana leo nilikuwa nahubiri Injili. Kwa hiyo na mimi nataka tuangalie hicho kitabu cha Mhubiri. Alichohubiri Injili kwa njia ya methali. Anasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Narudia tena, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Anamaanisha nini? Ili neno tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona siku nyingi. Kutupa chakula kwenye maji, ili neno linamaanisha mahali palipo na usalama. Kitunze hapo, baada ya wakati fulani utakiona. Na ndio ile nimesema uwe na subira kwa kila kitu. Maanake yahifadhi mambo yako unayatamani kuja kuyapata baadaye, yakae ndani ya moyo wako. Usiwe na haraka nayo kuyaharibu. Baada ya siku utayaona yameanza kutimia. Na ndio maana nimesema baada ya siku nyingi utaanza kuviona hivyo ulikuwa umevitupa, uliviweka ndani kwenye Wagawie sehemu watu 7 hata 4, maana hujui baa gani litakalokuja juu ya nchi. Yaani jiwekezee vitu kwa watu wengine. Kuna saa hujui kitu gani kitatokea, lakini wakati kitakapotokea vitu vile utavikuta viko kule kwa watu, watakupa wakati huo. Anasema mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala. Anamaanisha nini? Siku za mtu zikishafika, pale alipotoka ndipo atakapoingia papo. Si mnajua mtu alitoka wapi? Kwenye mavumbi, si ndio? Kwa hiyo ikifika saa zake anaingia tena huko alimotokea. Anasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi: kile unalotaka kulifanya usiangalie mazingira yake yanaonekanaje, yana kiasi gani cha kushindana. Wewe utakiwa unachokuwa unatakiwa kufanya, fanya kile unachoweza kufanya kwa wakati huo bila kujali kuna nini kinaendelea. Wakati wengine wanapiga kelele, wewe nyamaza, fanya kikupasacho kukifanya. Wakati wengine hawataki kuabudu, wewe abudu, kwa sababu saa zinazokuja utavuna kile ambacho ulikifanya. Anasema kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi ya mifupa ikaavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako uchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuletea hukumu. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ameelewa hapo? Anasema ufurahie maisha yako yote ulionayo. Pamoja na hayo usijisahau, kwa sababu itaweza kufika saa yakawa ubatili. Furahia huku unajua. Kwenye kila jambo unalofurahia liwekee mikakati ya kuwa na kiasi. Lisipitilize likakuletea matatizo. Amen. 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 Farasi hufurahia kelele za vita, wala haogopi huenda pale pale katikati ya mapigano. Ndivyo alivyo mpambanaji katika kila kitu, hawezi kuogopa chochote saa ile anapoingia kwenye pambano. Natamani uanze kuyaelekea maisha yako kikamilifu, visiweko vitu vya kukuogopesha ukaanza kukwama njiani, na usiwe na haraka unapotaka kuiendea mambo mazuri. Uwe na utulivu, lakini tembea kuielekea. Na unapomwomba Mungu pia usiwe na haraka. Chochote unachomhitaji ukishamuomba acha, usirudie tena, sababu yeye ameshasikia. Katika yale maomba yeye anajua ni lipi ashughulike nalo litakalosababisha ulichokiomba ukione. Na ndio maana nikasema utakapokwenda asubuhi kupanda mbegu, wala usiuzuie moyo wako, maana utaijua ni ipi itakayoota, ama inaweza kuwa zote. Haleluya.
Fungu lililo jema na kupata mafanikio katika Mungu ni thawabu iliyo njema. Kwa hiyo hakikisha kwenye moyo wako usichanganye vitu vya Mungu na vinavyoonekana vya kibinadamu. Haviwezi kukupa mafanikio, vinginevyo vitaharibu. Vinavyoleta mafanikio ni siri iliyojificha katika ulimwengu wa roho, vinavyotembea katika msukumo wa nguvu ya Mungu isiyoonekana na kufanya vionekane. Na Mungu yupo tayari kutusaidia endapo tutamhitaji atusaidie. Na yupo tayari kumpiga adui yetu endapo tutahitaji aende ampige. Mpe ruhusa Mungu amshughulikie adui yako. Mpe ruhusa Mungu ampige anayekusumbua. Ili ukimng'ang'ania kwamba unamjua wewe, utamfanya Mungu akuachie upigane naye, itakuwa ni ngumu. Lakini kumpa ruhusa Mungu ampige, wewe hutakuwa na habari naye, ila Mungu atamshughulikia. Musa hakuwa na haja ya kupigana na Farao, yeye alikuwa anamwambia tu. Farao alipomwambia nitakuua wewe ukija tena, akasema sawa, naondoka, nenda kumwambia. Aliyeniambia nikwambie wape ruhusa. Maandiko yanasema Farao akaanza kuhisi sasa jambo linakuja lingine baya zaidi. Akaanza kuongea kwa utulivu juu ya Musa. Haiwezi kufurahisha ukiwa umeokoka, hakuna jambo linaendelea kwenye maisha yako. Inakuwa ni kitu ambacho kinaumiza hata wokovu wako. Lakini likiweko linaloendelea linafurahisha hata moyo wa wokovu wako. Hebu mwachie leo Mungu ashughulike na vitu ambavyo wewe mwenyewe vimekushinda. Ampige adui yako. Uko tayari Mungu ampige adui yako? Nauliza tena, uko tayari Mungu ampige adui yako? Nasema unamruhusu Mungu amshambulie adui yako? Ikiwa ni mjomba wako utamruhusu ampige pia? Maana unaweza ukashangaa unasema amen, kumbe ni mjomba lako unaolipenda. Maana mjomba mingine inaweza likawa linakupenda, kumbe ndio linakupiga wewe usifanikiwe. Au ni lishangazi lako hilo ndio linakupiga. Wengine ni wazazi wenu ndio wanawasumbua. Alafu ni limamu nalolipenda kabisa hapo inakutesa wewe. Nawaambia ukweli, wengine wanawatesa ni ndugu zenu. Ameshikilia, anakuletea na zawadi za perfume unajipuliza. Anakuletea na nguo unavaa. Hamtanisumbua kweli? Maana utaanza kupiga rafiki yangu nampenda kwa kweli, baba muombee. Wewe mwenyewe umesema apigwe, si ndio? Kwa mimi ukija siku nitakukumbusha, utasema si ulisema apigwe. Kamuombee mwenyewe. Maana najua utakuja utajisahau. Na wakati Mungu tayari ameachilia pigo, ujue Mungu anafanya kama ulivyosema. Usije ukajisahau hapo. Na msije mkaona kama nafurahisha, hapa sifurahishi. Live inakwenda hii nguvu. Mtawaona wenyewe watakapokuwa wanaanguka. Si unajua mkono wa Mungu unasikia mnachoongea. Ikiwa ni mtoto wako ndo anakutesa utafanyaje? Maana wengine wanawatesaga ni watoto wao wamepewa uchawi. Alafu ndo wanakunyonga kila kitu. Hapo akiamka asubuhi, shikamoo baba, shikamoo mama. Anakupa heshima zote. Haleluya. Kwa hiyo mmeshikilia neno kwamba usimwache mchawi aishi. Kwa kweli wachawi sio watu wazuri.
Sababu hata mwenyewe hawakuonei huruma. Unakuta kuna mtu unampelekea zawadi au dada, wanaiangalia nyota, wanaiandama, wanaipiga, wanaiharibu. Na kwa kuwa kile kilichozaliwa humo ambacho kinahusu ni damu yao, ni rahisi kukiharibu kuliko mtu wa nje. Mtu wa nje hawezi kuingilia hiyo, kwa sababu akitaka kugusa anakutana na mkono wa Mungu. Lakini mwenye nacho akikiharibu, Mungu anamwangalia, sababu si damu yake. Hata mchawi hawezi kuloga kitu ambacho hakimuhusu, mpaka huko mtu anayehusikana naye ndo anawaalika na wengine ndo anamloga yule. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ukikuta mchawi ameloga mtu, hawezi kutoka nje pale aje kuloga jirani kama hakuna mtu anayekuhusu wewe. Usije ukajisahau hapo. Mchawi kama mchawi anakuwa na mhusika anayehusiana na damu yako, ndio anapata kuingia kwenye nyumba yako. Na ndio maana inaandikwa adui wa mtu ni yule yuko ndani kwenye nyumba yake mwenyewe, wala hatoki nje. Na hata ukiona umeibiwa, aliyekuibia ni mtu anayekufahamu, yuko hapo. Mtu asiyekujua ataanzaje? Atakujuaje wewe? Hawezi kuingia kwako mpaka kujue. Mnanielewa vizuri? Kwa mara nyingi maisha yenu mnaiomba kwa Mungu hayatokei, yuko aliyeshikilia. Wala si kwamba Mungu asikii maombi. Ndio maana imeandikwa alipokufa mfalme Uzia, Isaya alimuona Mungu. Nao Waisraeli walipoona Wamisri wameuawa, furaha ikaongezeka, wakamuona Mungu. Sema leo ni leo. Juu ya kila roho inayohusika kwa jambo lolote juu ya maisha yangu, na ukoka moto huu kuhakikisha unatembea katika ulimwengu wa roho, kufuatilia kila kiini chochote cha uchawi na uharibifu cha mtu yoyote aliyehusika, mpaka kwenye huko chanzo cha huo uzao wa uharibifu, na ukoka huu moto na uwasha katika wazi wazi, katika jina la Yesu ninauamuru utembee moto wenye upanga wa moto kwanza sasa. Ninauamuru anze kufyeka kila aina ya roho ya wachawi na yoyote aliyebeba huo uchawi kuanzia sasa. Moto wa upanga wa moto uangamize, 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 uangamize. Na utuma upanga wa moto popote alipo aliyeshikilia maisha yangu, naangamiza, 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 naangamiza uchawi ulio ndani ya ukoo, uchawi ulio ndani ya marafiki, uchawi ulio ndani ya wandugu, uchawi uliojitoka katika tumbo la kuzaliwa, na uangamiza kwa jina la Yesu, bila kujali ni nani aliyeubeba huo uchawi, naangamiza. Bila kujali ni nani aliye na huo uchawi, na uangamiza kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliodiriki kuangamiza maisha yangu na uangamiza kwa jina la Yesu. Naua kila roho ya uchawi, nateketeza kuanzia sasa kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nateketeza kabisa miroho yoyote bila kujali ipo ndani ya ukoo wetu, ukoo wa baba au wa mama, ama katika milango ya wajomba, popote walipotokea hawa wachawi waliodiriki kuzuia nyota yangu, kuzuia kazi zangu, kuzuia fedha zangu, kuzuia elimu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naangamiza kwa upanga wa moto, naangamiza kabisa, nateketeza kila uzao wa uchawi uliodiriki kuroga chochote cha tumbo langu, cha maisha yangu, cha kipawa changu, cha karama yangu, kwa jina la Yesu naua na kuangamiza, naua na kuangamiza, naua na kuangamiza, naua na kuangamiza, na kuteketeza kila aina ya roho kwa jina la Yesu. Naua, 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 naua na kuteketeza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaua kila kazi, naua kila magonjwa ya wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina
Naua, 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 naua na kuteketeza kwa jina la Yesu. Kila aina ya uchawi wa majini, uchawi wowote uliotembea muda mrefu, naua kwa jina la Yesu. Piga, omba,
Yesu, uharibike wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya uchawi uliosukwa aina yake masaa na maji yao, ninaamuru uharibike, uharibike wote, wote uharibike kwa jina la Yesu, uharibike, uharibike, uharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wote, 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 wote uharibike, wote kwa jina la Yesu.
omba, omba. Uchawi wa milimani, uchawi wa milimani, uchawi wa baharini, uchawi wa baharini, uchawi wa kwenye maziwa, uchawi kwenye mapango, uchawi kwenye misitu, uchawi unaokaa kwenye mawe, uchawi wa makaburini, uchawi wa aina yote unaokaa kwenye anga, uchawi unaokaa kwenye nyota, uchawi unaokaa kwenye jua, uchawi unaokaa kwenye mawingu, kwenye mwezi, kwa jina la Yesu
Naamuru uharibike, wote uharibike, kila uchawi, kila uganga, kila uchawi, kila uganga, wote nauvuta, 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 nauondoa,
Uchawi unatokana na mwezi, uchawi unatokana na nyota, uchawi unatokana na mawingu, uchawi unatokana na radi. Kila uchawi aina yoyote naua na kuangamiza kwa jina la Yesu. Naua kabisa uchawi unaotesa maisha yako, naua na kuangamiza kwa jina la Yesu. Uchawi unaotokana na marafiki, uchawi unaokuja kwa njia ya ukoo na ndugu, kwa jina la Yesu nateketeza na kuangamiza kwa jina la Yesu. Naua kabisa kwa jina la Yesu, haribu kabisa kwa jina la Yesu. Kila misingi ya kiongozi nateketeza kabisa kwa jina la Yesu, nafyeka na kuteketeza na kuua kabisa kwa jina la Yesu. Teketeza kabisa, teketeza kabisa, teketeza kabisa, teketeza kabisa, teketeza kabisa, teketeza kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uchawi wa pwani, uchawi wa mikoani, kila mahali kwenye magrupu ya wachawi, leo tunateketeza kila vyanzo vya uchawi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapiga na kuangamiza na kuteketeza kabisa, tunaua, tunaua na kuteketeza, tunaangamiza kabisa kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho inayokuja kuharibu mafanikio, ua kabisa na kuteketeza kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninawasha moto na kuteketeza ufalme wa giza na mamlaka zote zilizosimama kwa na masiri kwenye ulimwengu wa roho kushindana na maisha yetu masaa haya. Ninapeleka moto, ninawasha moto kwa jina la Yesu. Ninapasua minara yote iliyokuwa imetengenezwa kwa na masiri kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Ninawasha moto, ninateketeza rangi zote za mashetani, uchawi uliosimama
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mahali wanapokodisha uchawi wa kutoka Afrika Mashariki, uchawi wa kutoka Afrika Magharibi, uchawi wa kati, uchawi wa kutoka kaskazini, uchawi wa kusini, kila mahali uchawi wa kaskazini, uchawi wa magharibi, popote walipofanya uchawi, ulipokodishwa na kuomba ukaingizwa kwenye ukoo unaoharibu maisha yetu yasistawi, kwa jina la Yesu tunapiga kabisa na kuangamiza, tunateketeza na kuua kabisa kila aina ya roho ya uchawi inayotokana na mapepo, majini, aina yoyote ya roho za utambuzi za kichawi zinazozima nyota zetu, leo tunaua na kuangamiza. Uchawi unaokaa angani, uchawi unaokaa kwenye vibanda, uchawi unaokaa kwenye vijumba, uchawi unaokaa kwenye mapango, uchawi unaokaa kwenye vijito, uchawi unaokaa kwenye miti, uchawi unaokaa kwenye misitu, uchawi unaokaa kwenye mawe, uchawi unaokaa kwenye wadudu, uchawi unaokaa kwenye wanyama, tunaangamiza na kuua kabisa kwa jina la Yesu. Tunateketeza kabisa kwa jina la Yesu. Uchawi unaokaa kwenye kila kiumbe sai kwa jina la Yesu tunaua na kuteketeza, tunaua na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na uchoma moto kwenye mapanga, ninapasua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Maiti zozote walizokusimama pande zote za mashariki, kusini, kaskazini na magharibi,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaachilia moto katika ulimwengu wa roho unaoteketeza, uteketeze kila vilima vya uchawi, kila vilima vya uchawi, kila mapango ya uchawi, kila miti ya uchawi, kila miti ya uchawi, kila viti vya enzi vya uchawi. Kwa jina la Yesu tunatikisa hivyo viti vya ufalme wa uchawi, tunaua na kuteketeza aina yoyote ya nyoka za kichawi, tunaziua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote inayotumia uchawi inayoharibu maisha yetu, tunaua na kuteketeza kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu. Tunaua na kuteketeza aina yoyote ya roho zote za uchawi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Pande za milima zikawaka moto, inawasha moto na kuteketeza, inawasha moto na kuteketeza, inapasua na kuteketeza kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto. Kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, ninakatilia mbali narudisha misingi yote ya maadui iliyotoa katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema imeandikwa.
Imeandikwa, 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 usimwache mchawi aishi.
Sema tena imeandikwa. Sema tena imeandikwa. Sema tena imeandikwa. Sema tena imeandikwa. Usimwache mchawi aishi. Tena imeandikwa. Kila ulimi utakaoinuka kunihukumu nitauhukumu kuwa ni mkosi.
Imeandikwa, kila ulimi utakaoinuka kunihukumu nitauhukumu kuwa ni mkosi.
Tena imeandikwa.
Tena imeandikwa, kila silaha itakayoinuka kufanya
Kila silaha itakayoinuka kufanyika juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa uchawi wowote unaokaa kwenye milima, unaokaa kwenye mapango, unaokaa kwenye miti mikubwa na midogo, unaokaa njia panda, unaokaa makaburini, unaokaa ardhini, unaokaa kwenye nyota, unaokaa kwenye mwezi, unaokaa mashariki, unaokaa magharibi, unaokaa Kaskazini, unaokaa kusini, kuanzia leo uchawi wa magharibi, uchawi wa Afrika ya Kati, uchawi wa Afrika Kaskazini, uchawi wa Afrika Kusini, uchawi wa Afrika ya Magharibi, uchawi wa bara la India, uchawi wa baharini, uchawi wa kwenye maziwa, uchawi wa kwenye mito, kwa jina la Yesu nainua upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto.
Unaokaa kwenye milima, unaokaa
Ninaua na kuharibu, ninaua na kuharibu kila aina ya uchawi kwa jina la Yesu. Ninaua na kuharibu kila aina ya uchawi, uchawi wa kukodishwa, uchawi wa kununuliwa, uchawi wote kwa jina la Yesu ulioharibu maisha yangu na nyota yangu, leo nauharibu uchawi wote kwa jina la Yesu. Naharibu uchawi wote kwa jina la Yesu. Naharibu kila aina ya roho ya uchawi kwa jina la Yesu. Nateketeza uchawi wa aina yoyote kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Imekwisha. Sema najibariki. Najibariki kwa wingi wa neema na mafanikio. Najibariki kwa baraka za Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo na Mungu wa maachilio. Najibariki kwa neema ya mafanikio, kwa neema ya ustawi, kwa neema ya kuinuliwa, kwa neema ya kibali, kwa neema ya akili, kwa neema ya maarifa, kwa neema ya ufahamu. Najibariki kwa neema ya nguvu za Roho Mtakatifu. Najibariki kwa neema ya kumtumikia Mungu bila kizuizi, katika jina la Yesu. Kumbuka, kuna watu wengine unakuta una neema ndani, unasikia msukumo kufanya kazi ya Mungu, lakini shangazi yako akikuona kule anaona unataka kuwa mtumishi, anatuma roho ya mafarakano ikufarakanishe wewe na Mungu. Anatuma roho chafu anayojua kabisa hii Mungu akiangalia atakuchukia wewe, kama alivyotuma Balaam kwa wana wa Israeli. Mungu alipoangalia Waisraeli walikuwa anawapenda, akaanza kuwachukia. Musa akauliza akasema, kuna roho imeingia ya watu walienda kule wakaja na roho hapa. Kwa hiyo Mungu akachukia mpaka uzao wake kwa sababu ya mashangazi, sababu ya mabinamu, sababu sijui ya nani, sababu sijui ya nani. Sema kwa jina la Yesu, hakitakuwepo kitu kitakachofarakanisha na huduma aliyoweka ndani yangu Mungu.
Yangu
Kuanzia leo, uchawi wowote unaotaka kushambulia huduma niliyowekewa na Mungu, ama kuna mtu tayari alishatengeneza mabaya ya kunifarakanisha na Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nainua upanga wa moto, upanga wa kerubi, ninamuua na yeye, naua kwa jina la Yesu, namwangamiza kwa jina la Yesu, namfyekelea mbali, naua hiyo roho yake yote iangamie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
kuanzia leo, uchawi wowote unaotaka kushambulia huduma niliyowekewa na Mungu, ama kuna mtu tayari alishatengeneza mabaya ya kunifarakanisha na Mungu, kwa jina la Yesu Kristo nainua upanga wa moto, upanga wa kerubi, namuua na yeye, kwa jina la Yesu, namwangamiza kwa jina la Yesu, fyekelea mbali hiyo roho kwa jina la Yesu, jina la Yesu aliye hai.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu tunapookoka tunataka tumfurahie Mungu, tuyaone matokeo ya wokovu wetu. Tunataka tuone jinsi Mungu alivyosema akikuokoa na kubariki. Sasa unakuta shangazi amekushikilia, au babu aliyemzaa baba yako amekushikilia, au baba yako kabisa hataki uwe na wokovu, hataki uwe mtumishi, hataki ufanikiwe, hataki mtu yeyote awe na akili atakayeenda kusimama awe mbunge awe rais. Unajua kuna wengine walizaliwa wawe viongozi, lakini unakuta babu ameangalia, mkuta nyota hii ni ya uongozi, anaitafuna. Kuna wengine walizaliwa ni watu wakuu sana, lakini ukuu wao ukaharibiwa. Si unajua unapozaliwa nyota yako wanaiona kila mtu, kwa wale wanaojua kuziangalia nyota katika ulimwengu wa roho. Jua hii nyota, mbona Yesu aliiona, alisema ni nyota ya uongozi ya kifalme. Wakaja wanamwambia mfalme Herode, tumemwona mfalme amezaliwa hapa. Herode anasema mfalme gani? Mbona nyumbani kwangu ana mtoto? Sasa yupo, tumeiona nyota yake. Na kwa kuwa Herode alikuwa anaamini pia kuna wasoma nyota, akawauliza wale ambao wanatambua mambo ya nyota na elimu, eti imeandikwaje kuhusu kuzaliwa kwa mfalme Masihi?
Sema Bethlehemu ya Yudea. Anasema shikeni njia mwelekee Yudea, mtamkuta huko. Mkishampata mniletee na mimi habari, nataka niende nikamwangalie. Maandiko yanasema walipotoka wakaiona nyota imewatangulia inaenda. Kumbuka Herode ndiye angekuwa ndo babake Yesu, angeiua ile nyota. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa pembeni, alishindwa. Lakini pamoja nao anasema alifuatilia. Akaanza kusaka msako mtaa kwa mtaa kuhakikisha watoto kuanzia miaka 5 kushuka chini wanauawa wa kiume. Na alifanikiwa, waliua watu wengi kwa ajili ya nyota ya mtu mmoja. Mpaka Mungu akasema mchukue mtoto mkimbizi, nenda mahali ambapo hamjui akakae huko Misri. Maana na kwenye wangejua ni mfalme wangemuua, maana kule Misri kulikuwa na mfalme pia. Mpaka alipokufa, sema mpaka alipokufa. Ndio akasema mrudishe. Unaona asipokufa unasumbuka. Alipokufa Mungu akasema sasa amekufa, rudini. Anayekutesa asipokufa utaendelea kutembea na mateso. Yaani anayekutesa asipokufa huwezi kuziona njia za Mungu. Utaita Mungu lakini hakuitikii. Maana huyo anakuhusu sana. Na ndio maana Mungu aingilie. Lakini na wewe ukisimama ukasema afu, akifu unamuona Mungu. Sasa ni bora lipi? Aendelee kukutesa au aondoke? Nauliza, unaonaje? Bora lipi? Aendelee kukutesa aondoke? Wangapi wanasema aondoke anayekutesa? Na aondoke kweli, kwa sababu anasumbua. Mwisho wewe unamlalamikia Mungu, kumbe sio Mungu, yupo anayekutesa. Wewe kama kuomba unaomba kila siku Mungu, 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 Mungu. Huoni matokeo. Lakini aliyekushikilia yupo anatembea tu. Anakupigia na simu, "Hey, hujambo?" Unamwambia si jambo, anasema "Hey, hujambo." Ukimwelezea vitu fulani, anasema "Hey, pole sana." Kumbe anasema "Hey, vile tumevituma vimemfikia tena." Hebu sema afe kabisa. Kwa jina la Yesu. Afe kabisa. Ashuke kaburini. Kwa jina la Yesu. Hey. Pengine ukiinuliwa wewe utasaidia na wengine. Kuliko likabaki jitu limekukandamiza unashindwa hata kusaidia usaidieje. Moyo wa kusaidia unao lakini unakuta umekishikiliwa. Na watu wanakungojea wewe lini unainuka. Unajua Mungu akikuweka ni wewe, ujue watu wote watabaki tu wanakuangalia wewe. Yaani hata una kitu unakuta wanakuangalia tu, sijui itakuwaje. Lini sijui atainuliwa, lini sijui ata. Wewe unafanya nini huko? Wengine wanakupigia simu, unafanya nini huko? Si bora urudi, maana wanakuangalia wewe kwamba ni wewe utainua. Lakini wanakuta uinuki uko pale pale. Simu za haziishi. Wanakupigia hadi simu tu, hebu tusaidie elfu ngapi? Unasema mwe jamaa 50. Sasa unafanya nini? Maana wanakutegemea. Si ndio? Hapo ndio ujue wewe ni nyota ya familia, unategemewa. Lakini yuko aliyekukanyaga usiinuke, na leo afe kabisa, afe kabisa, afe kabisa, afe kabisa kwa jina la Yesu. Ili wakikupigia simu waambie mna shida gani, waambie na watumia sasa hivi hela itakayomaliza shida zote. Na vingine hata kabla hajapigwa wapelekee tu waletee. Hakuna jambo baya. Mungu amekuinua kuwa nyota ya familia, hafu wanakuangalia wanakuta nyota yako bado haileti kitu. Wanaanza kuwaza huyu ana nini huyu? Maana wanapokuona wanaona kabisa wewe umebeba vitu vya familia ambavyo vitapita kwako vitafikia na kwa wengine. Sasa unakuta mfereji huo umeziba, lakini huku mbele wanaona mbona kuko wazi, kumbe umezibia kule mwanzo. Sema leo yoyote aliyeziba afe. Kabla hajafa azibue.
Kabla hajafa
Kwa jina la Yesu namlazimisha.
kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu, chochote alichokuwa
Kwa jina la Yesu namlazimisha. Chochote alichokuwa amekiziba namlazimisha azibue.
Yako, kijana wako, mtoto wako na kila ambacho ulikuwa nacho. Awe ni rafiki wa mama yako, ni rafiki wa baba yako, au ni rafiki yako mwenyewe. In Jesus name. Tunakinyonga. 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 Tunakiua kwa jina la Yesu aliye hai. Haiwezekani. Maisha yako unatakiwa anze kuyafurahia unapoendelea kuwa na akili, unapopambazuka na maisha yanatakiwa pambazuke. Unaposogea kwenye uzee uendelee kufurahia uzee na maisha yako yanaendelea kuingia kwa mengi. Kama miaka inaongezeka kuwa mingi, ndivyo maisha yako yazidi kuwa mengi pia.
Hey!
Kama siku ya miaka yako inaongezeka kuwa kubwa, basi na mafanikio lazima yawe makubwa zaidi.
Oh yes.
Kwani imeandikwaje? Si imeandikwa hivyo? Abrahamu alipokuwa mzee akawa ni mzee mwenye mali mengi. Sasa wengine unapozeeka eti ndio mafanikio yanakuwa hapo. Wapi Mungu amesema? Kama sio uchawi wa majomba na washangazi, kama sio uchawi wa familia zinazotokana na koo zingine zinakuwa hazipendi watu wawepo kwenye mafanikio. Wewe unakufa hujaacha ukumbusho nyumbani, inakuwaje? Hujaacha vitu ambavyo watu watabaki kunyuma wanavifurahia, inakuwaje? Inatakiwa unaondoka hapa duniani umeacha vitu, yaani unaondoka kwa furaha. Na siku ya kufa wala utabiki. Unajua wengine wanatabika kufa kwa sababu wanawaza huko duniani mbona hawajaacha vitu vizuri. Unakuta anang'ang'ana arudi, lakini sasa ndio sasa hiyo wanamuua wenyewe. Unakuta mtu amekufa ameacha mdomo wazi. Unafikiri alipenda? Mtu anaelekea afa tabasamu, afurahi. Anafurahia anakokwenda kwa sababu amemaliza kazi. Na asife wakati anaelekea afa akiwa tayari amekamilisha miaka yake aliyokuwa amewekewa na Mungu, na ya nyongeza juu. Bwana anasema mwenyewe, kama zilivyo siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Unajua mtu usipoukata unaishi miaka mingi. Mnanielewa vizuri? Kuna miti waliachaga Wajerumani wa koloni wa miaka ile ya sijui miaka gani, mpaka leo ipo misituni. Wamechorea alama zao. Vimepita vizazi na vizazi, huu mti bado upo. Kama kule Mbeya sehemu moja, na kuna kiziwa kilichojitokeza katikati ya nchi kavu kinaitwa Kisiba. Kuna limti la miaka na miaka ya Wajerumani, limti likubwa likubwa kinaitwa Kisiba. Ule mti una miaka mingi, hatujui una miaka ngapi, upo mpaka leo, wa karne nyingi. Na hapa Tanzania pia kuna minazi ambayo walipanda Waarabu mpaka leo ipo. Kienda Bagamoyo na sehemu zingine za majeshi majeshi humo, lakini sema walikatakata sasa hivi. Kulikuwepo na minazi walipanda Waarabu miaka hiyo. Na sehemu za Bagamoyo ukienda ipo ya siku nyingi, haijulikani ina miaka ngapi. Haleluya. Na kutamkia baraka zikaanza kuonekana sasa. Na kutamkia maisha marefu yakaanza kuonekana sasa. Maana alikuwa anaroga maisha yako amekufa tayari. Alikuwa anaharibu maisha yako ameshakufa tayari. Utaanza kuwasikia. Ukikuta ameanguka usianze kuwazawaza. Ujue ndio lile ulilofanya ndio alikuwa anaharibu vitu vyako. Ukipata hata taarifa usisubutu hata kuinua maneno yako. Mungu mponye, amalizike vizuri, uendelee kufurahi. Maana ukimuombea ukasema Mungu amponye, akipona analipa kisasi mara 4. Ndio wanaofanya. Unafikiri mchawi yeye asikii kuombewa? Anaweza kuja, naomba mniombee, amezidiwa, hana njia. Kwa hiyo sasa ukimsikia huko mambo yametokea ndani ya mwezi huu, usimpe